Sasa leo tunaenda kuongelea kuhusu kanisa ambayo msingi ni shetani.
Kati leero tugenda kwogera ku kkanisa omusingi gwayo nga Sitaani mwennyini.
Usifikirie kwamba tuko nafanya kampani ya shetani hapa.
Tolowooza nti tuli ku kampeyini ya Sitaani, naye
Au contraire, tuko naenda fanya njo contre kampani yake,
tugenda kukola di kampeyini, kubanga Sitaani ono
kwa sababu huyu shetani, usifikirie kwamba shetani ni rafiki wa mtoto wa Mungu.
tolowooza nti muntu mukwano gwa muntu yenna.
Shetani ni adui wa mtoto wa Mungu.
Sitaani mulabe w'abaana ba Katonda.
Ndio maana ilibidi tujifunze kuhusu yeye,
Ky'ova olaba tulina omusomako ne tumumanya enkola ze.
kwa sababu kama ukisoma 1 Pierre 5 verset ya 8,
Olw'ensonga bw'osoma Peter asooka 5
Na kuangalia adui yenu Shetani
n'okulaba omulabe waffe Sitaani
ndio
kama simba ya kunguruma anazunguka zunguka akitafuta mtu aumeze.
ng'empologoma alitaayitawo ng'anoonya omuntu gw'anaamira, naye mmwe
Nanyi mushindane naye katika imani yenu, mukijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walio duniani.
muwangule mu kukkiriza kwammwe nga mumanyi nti okubonaabona kutuukirira ku baganda bammwe ku nsi.
Pale kusengi tu papa imetosha.
Asante.
Ku ttaano yokka.
Enye ilikuwa natuinteresse ni kusema kwamba Biblia tunasema kama shetani ni adui zetu.
Bayibuli egamba Sitaani ye mulabe waffe.
Ni kusema wewe Mkristo, mtoto wa Mungu, ujue leo kwamba shetani hakuwa rafiki yetu.
Ggwe omwana wa Katonda Omukristo, kitegeere nti Sitaani si munywanyi, Sitaani si mukwano, nti alinga empologoma ng'eri mu kwetooloola ng'enoonya gw'enaamira.
Shetani iko adui yetu. Sawa vile Biblia inasema pale iko kama chui, simba pardon, mwenye amezunguluka kila siku anatafuta nani mwenye atapora. Sasa unajua mprincipe ya vita banasemaka un combat est facile lorsqu'on connaît bien son adversaire.
Omanyi mu principles z'entalo.
Okulwana kwangu bw'oba ng'omanyi omulabe wo oba omulwanyisa.
Haiko vile bandugu, sababu kama unataka kupigana na mtu vizuri, sinaomba umjue kwanza ni nani, ujue nguvu yake, ujue arme yake, pale utapigana naye vizuri.
Bw'oba oyagala okuba oba okulwanagana n'omuntu, olina okusooka okumanya omanye amaanyi g'alina, omanye ebyolwanyisa bye, awo ojja kulwana naye bulungi.
Ndio maana ilikuwa mzuri sana siku ya leo tuongee kuhusu shetani.
Kyoba kyandibadde kirungi olwaleero twogere ku oba ku oyo Sitaani.
Sasa ndani ya mapointi ambayo tutaongelea siku ya leo,
Mu points ze tugenda okwogerako olwaleero,
tunataka jifunza kwanza huyu shetani ni nani,
twagala okusoma oba okumanya Sitaani y'ani, yava wa,
alitoka wapi, misioni yake ni nini,
alina ekigendererwa ki oba kiruubirirwa ki, akola atya,
anatumika namna gani na anatumika na wanani.
akola n'ani.
Ile itatusaidia sana kuelewa huyu shetani ni nani.
Ekyo kinaatuyamba okutegeera okumanya Sitaani y'ani.
Sasa kama tukifuatana na mapointi ambayo tunajiuliza hapa,
Okusinziira ku points ze tulina wano,
wacha tuongee kuhusu shetani ni nani.
twogere ku Sitaani y'ani.
Sijue Swahili iko pauvre sana, lakini mimi naona kama majina ya shetani ndio tunataka kujifunza hapa.
Oluswayiri terulina ebigambo bingi bingi, simanyi mu kyaki muno,
Mimi sio kama ndani ya kanisa hapa, ndani ya langue maternelle yetu,
mu lulimi lwa maama
apare shetani, mnaweza nipatia jina nyingine yake yenye mnajua?
nga si Sitaani, erinnya ki oba erinnya erirala lye mumanyi?
Ile ni français. Lucifero ni français. Ibilisi baba ndio. Wengine nawaza itakuwa imeishia pale. Donc ni kusema kama langue maternelle iko limitée.
Diabolo.
Diabolo, okay. Donc ni kusema kwamba langue maternelle iko limitée.
Kwegamba olulimi olwa maama lulimu ebintu bingi ebibaayo, naye mu Lufalansa tugenda okusoma amannya ge.
Lakini mkifaransa tunataka jifunza majina zake hapa. Tuliweza kupata jina kama munane yake.
Twafunye amannya nga 8.
Alors, tutaanza kwa jina yake ya kwanza.
Erinnya erisooka, Sitaani, baamuyita malayika.
Huyu shetani wamemuita ange. Ange maana yake nini?
Malayika kitegeeza ki?
Wanasema ba ange ni ba créature wenye baliumbiwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu
Bagamba nti bamalayika ebitonde ebyatondebwa ku lwa mulimu gwa Katonda n'omwana w'omuntu.
na mwanadamu. Njo ba ange.
Abo be bamalayika.
Na wanaikala wapi?
Babeera wa?
Wanaikala mbinguni, sababu kule kwa Baba njo kwenye hapa ni ba être spirituel, abiko physique.
Wa Katonda, babeera mu ggulu. Abo abantu ba mwoyo si bantu mubiri.
Donc ni kusema kama huyu shetani mwenye tunataka ongelea alikuwa kwanza ange.
Kwegamba Sitaani gwe twogerako, okusooka yali malayika.
Na ukifuata sasa vile wanadetaye muhimu ange yake, wanasema alikuwa ange le plus sage,
Okusoma details, bagambye nti yali mugezi nnyo,
alikuwa le plus beau.
oyo yali mulungi, mubalagavu oba mulungi.
Msidanganywe na ile mnaonaga kwa mapicha, kwa mafilamu, banamtia kuna mapengo iko haiko vile.
Temutunuulira bino bye bateeka nti alina amayembe, Alina omukira.
Ile ni caricature.
Ebyo bamutuukako.
Shetani ni wakiana sana.
Sitaani mubagavu.
Wanasema alikuwa le plus beau et le plus sage ndani ya baange wote kule mbinguni.
Bagambye nno yali mulungi nnyo ate wamagezi okusinga bamalayika bonna.
Jina yake ya pili
Erinnya lye eryokubiri Lusifa.
Lucifer. Ile Lucifer maana yake nini?
Kitegeeza ki?
Inatoka mkilatini.
Eva mu Kilatini oba lix
Lux maana yake lumière, na fer maana yake porteur.
egamba kitangala, efere kigamba asitula oba atwala.
Ni kusema kama huyu Lucifer kule mbinguni alikuwa porteur de lumière.
Lusifa yali atwala ekitiibwa oba tugambe nino kitangala.
Sasa tukiangalia mu vie courante,
Kati bwe tulaba mu bulamu obw'olwaleero,
lumière iko kitu ya mzuri sana mu maisha ya mwanadamu.
ekitangala kintu kya mugaso nnyo mu bulamu bw'omuntu.
Unajua sisi tulikomala kwenye umeme, tunaionaka masiku za kusabiri.
Ffe twakula nga wali amasannyalaze, sometime is on, sometime is off,
Alo ilikuwa nafanya par exemple kurena pia na 20 heures.
nga outage ebeerayo nnyingi nnyo.
Wakati kurena pia na 20 heures vile unasikia mugini mzima wanafanya nini?
Amasannyalaze gayinza okuyita essaawa nga 2 kiro, n'owulira abaana bakola kerere, bagamba gakomyewo.
Wanalalamika. Ni kusema kama kunakuya kitu ya mzuri yenye nakuya, yenye wanaona inatoa wanafurahi.
Egamba ekintu kirungi kiyingidde ne basanyuka.
Jina yake ya pili, ya tatu pardon, banamuita Satan.
Erinnya eryokusatu we bamuyita Sitaani.
Satan inamaanisha nini?
Sitaani kitegeeza ki?
Inamaanisha accusateur,
Egamba atulopa oba atulopi, omulopi.
calomniateur. Njo maqualificatif yake.
Byebyo ebimuqualify.
Hii habari unaweza kusoma ndani ya Job 1 verset yake ya 6 pale.
Osoma Yobu 1:6,
Amuna alienda kumchongea huyu Yobu mbele ya Mungu.
Second Chronicles 18:18, osanga aloopa abantu.
Asante. Njo maana yake ya hii shetani Satan.
Erinnya eryo eriri Sitaani.
Tunapita kwa jina yake ya nne, wanamuita demon.
Erinnya eryokuna bamuyita demon oba omuzimu.
Pia ile demon nayo inatoka pia mkilatini tu, daimon ni kusema maudit,
Omuzimu guvudde mu Kilatini, bagamba daimon, bagamba oli eyakolimirwa,
ni kusema ndio kwenye wanamuitaka ange déchu,
oli ye malayika ow'ekikolimo eyakolimirwa.
donc alilaaniwa. Tunapita mjina yake ya tano, wanamuita diable.
Tugenda mu linnya lye eryokutaano nga ye Diabolo,
Vile vile mkilatini diabolos, maana yake separateur,
nga ye Diabolos, oli ayawula abantu.
kuachanisha, ndio kazi yake tu,
Omulimu gwe butabangufu,
sababu kama yeye hayachanisha watu hayasikia Mungu.
kubanga talaba kusasanya abantu oba kutabangula abantu.
Na ndio mission yake kabambi, kuachanisha mwanadamu na Mungu, na ndio kwenye jina yake ya diable inakuwa kabambi.
Ye mission gy'alina okwawukanya w'omuntu ne Katonda. Kati ne bamutuma erinnya Diabolo.
Banamuita pia Beelzebub,
Ye Beelzebuuli,
ni kusema kama prince de démons.
kwegamba oli ye kabaka ow'emizimu.
Njo ingine jina yake.
Erinnya lye.
Pia banamuita Pesher.
Oli muvubi oba fisher,
Pesher maana yake nini? Ni ule mwenye anavunja sheria ya Mungu,
omuntu akola ekibi, ow'ekibi.
njo maana ya pesher.
Sin,
Na jina yake ya mwisho, jina yake ya mwisho
sina ye sina. Erinnya erirala erisembayo
banamuita prince de ténèbres.
lyafunye nga bagamba nino ye malayika w'ekizikiza.
Sasa tukumbuke kwamba wakati tuliongea kwa jina yake ya Lucifer,
Kati jjukira bwe twagamba ku linnya lye ery'Lusifa,
tulikuwa tumemaanisha kwamba porteur de lumière, lakini hapa mwisho banamuita nani tena?
twagambye nino yatwala kitangala, naye wano bamuyita ye prince ow'ekizikiza.
Prince de ténèbres. Ni kusema kwamba anapoteza ile Lucifer yenye alikuwa nayo.
Kati yaluzinga Lusifa.
Donc ni kusema saa hivi tuko naongea, hatupashe kumuita Lucifer tena.
Wano we twogerera kati tosobola, tolina omuyita Lusifa.
Ukamuita Lucifer maana yake unampatia qualificatif ya mzuri.
Bw'omuyita Lusifa oba omuwadde ekitiibwa, si ye Lusifa leero.
Haiko tena Lucifer saa hii. Ile Lucifer ilikuwa wakati alikuwa mbinguni, lakini tangu alilaaniwa alishuka duniani, hatuwezi kumuita Lucifer tena, sababu haiko porteur de lumière tena, anakuwa prince de ténèbres kwa saa hii.
Lusifa yali ng'ali mu ggulu, naye okuva yafuna ekikolimo, tugambe nno ye prince ow'ekizikiza, prince ow'ekizikiza.
Au contraire, ile qualificatif ya Lucifer inarudia sasa kwa Yesu, sababu wakati unasoma mu 2 Pierre
Ekyo ekye Lusifa kyamugiddwako, kiweereddwa Yesu. Osoma Peter ekyokubiri
1 verset yake 19 utakuta yuko naongea juu ya astre brillant ambayo inakuwa Yesu sasa, haiko tena Lucifer cette fois-ci.
2 olunyiriri lwa 19. Peter ekyokubiri, ojja kusanga nga bayogera ku lw'omunyenye okumulisa nnyo nga ye Yesu.
Mimi Mimi nawaza tumesikia majina yake, na kupitia hii majina, kila jina kuna kazi inamaanisha, sababu jina linatoka kama kazi yenye mtu anafanya.
Ndowooza owulidde amaanyi okuyitira mu mannya, erinnya buli linnya lirina omulimu gwalyo, kubanga erinnya liva mu mulimu gwa muntu.
Tunasikia maana ya kila jina na kazi yenye ilikuwa anafanya ile jina.
Wawulidde ekitegeeza buli linnya n'omulimu gw'erinnya.
Sasa kitu gani ilituma huyu shetani atoke mbinguni kwenye alikuwa na akuye huku duniani?
Ki ekyatuma Sitaani ave mu ggulu akasukibwe wano ku nsi?
Sababu tumesema alikuwa ange, alikuwa pembeni ya Mungu, tena alikuwa karibu sana na Mungu mara mingi,
Kubanga tugambye yali malayika, ng'ali ku lusegere lwa Katonda, yali kumpi nnyo ne Katonda,
lakini kuna kitu ilituma atoke kule mbinguni na akuye huku duniani.
naye waliwo ekyamuggyayo mu ggulu ajje wano mu nsi.
Ile habari tutasoma hapa ndani ya Isaiah 14.
Ojja kusoma mu Isaaya 14,
Isaiah 14 unaanza ku 12
Isaaya 14 otandikira 12 oba 12 n'okulukuta.
utashuka.
Mbinguni
Amen.
Okubye okuva mu ggulu atya gwe Lusifa, omwana w'okumakya,
namna gani, ee Lusiferi, mwana wa asubuhi, umekatwa hata kufika udongo, wewe uliyeangusha mataifa.
n'osalibwa paka wansi, eyasudde amawanga.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Wagambye mu mutima gwo,
Amen.
nitapanda mbinguni, nitanyanyua kiti changu
ngenda okwambuka mu ggulu, entebe
Amen.
cha ufalme
yange, namulondo yange ngenda ogiyimusa waggulu okusinga emmunyenye gya Katonda.
juu kuliko nyota za Mungu, na nitakaa juu ya mlima wa makutano katika pande za mwisho za kaskazini.
Ngenda okutuula olusozi olwa bakabona mu sayidi yonna mu mawanga.
Amen.
Nitapanda juu ya kupita virefu vya mawingu,
Naninya waggulu ku bire oba okuyita mu
Amen.
nitafanana na Mjuu Sana.
bire, ngenda genda waggulu nnyo.
Hata hivyo utashushwa mpaka Hadese, kwa pande za mwisho za shimo.
Olwekyo gwe ojja bajja okukuzza wansi, bakusuule wansi paka emagombe mu kinnya.
Wao ambao wanakuona watakutazama sana, watakufikiri wakisema,
Abo abakulaba bagenda okukutunuulira nnyo, balowooze nnyo
Amen.
huyu ndiye aliyetetemesha dunia,
nga bagamba ono eyali akanya
Mm.
aliyetisha falme, aliyefanya dunia kama
amawanga n'obwakabaka ng'atiisatiisa,
Mm.
jangwa, na alipindua miji yake, asiyefungua wafungwa wake waende kwao.
eyafuula ensi ebeere eddungu, eyakyusa ebibuga, ataleka basibe bagende.
Papa unaweza achia pale. Pia usome ni papa anasoma pale.
Owulira okusoma kwe
Biblia iko natuexplique namna huyu shetani kule mbinguni kwenye alikuwa.
Bayibuli etunnyonnyola ngeri Sitaani bw'abadde.
Anasema alikuwa anaanza sema ndani ya roho yake kama naye anataka kufanya kunyanyua kiti yake.
Yabadde atandise okwogera mu mutima gwe, ayagala okuteekawo obwakabaka bwe,
Ile kiti yake anataka kuinyanyua ikuwe sawa na kiti ya Mungu.
obwakabaka bwe ng'ayagala buteeka waggulu wa Katonda.
Donc ukakuta ndani ya roho yake kuliingia esprit de rebellion.
Osanga mu mutima gwe mwayingiramu obuyeekera,
Anataka kuhasi Mungu na kujifananisha na Mungu.
ng'ayeekera Katonda, nga yeefaananyiza Katonda n'okusinga.
Sasa kule kule mbinguni anasema anataka kuinua naye kiti yake.
Mu ggulu n'agamba nange ngenda teekayo namulondo yange.
Tukumbuke kwamba Mungu yuko sovereign, hawezi kuitika ufalme moja kuinuke viti viwili.
Jjukira Katonda ali waggulu, atugambye tewali bakatonda babiri, ali yekka.
Hata hapa chini ya jua tu ni vile. Mshasikia ufalme mwako wafalme wawili?
Katonda wamu ddala, kubanga tewali bwakabaka obulina bakabaka babiri.
Haiwezekani. Ni kusema njoo yenye ilituma shetani anafukuzwa mbinguni.
Ekyo kikyaleetera Sitaani ne bamugoba, yali nga yeeyimusizza nnyo.
Kujiinua, anataka jifanya sawa vile Mungu na yeye. Biblia inatuambia kama akafukuzwa yeye na wenzake wenye walikuwa ameshaentraîner mwile rebellion yao, bakafukuzwa kutoka mbinguni mpaka kuya hapa duniani, na kuna malaana ambayo yenyewe iliweza kufuatilia maisha yake.
Bayibuli etugambye ne bamugobayo ye n'abalala bonna abadde kulumya, ababadde afoominga obuyeekera ne babagoba okuva mu ggulu, ne bamukkiriza n'akkirira paka ebikolimo ne bimugoberera.
Sasa wakati nalikia anajikuta kwamba projet yenye alikuwa nayo ina échoué na anafukuzwa kufikia kuatteindre objectif yenye alikuwa nayo, Biblia inatuambia kwamba alijaa kasirani sana.
Lwekyo bwe yesanga pulojekiti gy'alina efailinga, ne bamugoba, teyatuuse ku kiruubirirwa kye. Bayibuli egamba yabeera mu busungu.
Papa tusomea Apocalypse 12:12. Akajaa hasira sana kwa sababu hakufika ndani ya objectif yake yenye alikuwa anatarajia.
Mu Revelation 12:12, Okubikkulirwa 12:12, yali musungu Olwekyo
Aha.
Furahini mbinguni,
Ndiyo.
eggulu mulina okusanyuka, nammwe
nanyi munaokaa ndani.
Aha.
ababeeramu.
Ole wao wanaokaa kwa dunia
Zibasanze ababeera mu nsi
Ndiyo.
na bahari, kwani yule diabolo
yonna n'ennyanja, kubanga Diboolo
Mhm.
ameshuka kwenu
Ndiyo.
akkiridde wammwe
mwenye ghadhabu nyingi, kwa
Aha.
ng'alina obusungu bungi,
sababu anajua ana wakati mfupi tu.
Ndiyo.
obudde bwe Obutono nnyo.
Amena. Biblia inatuambia kwamba alijaa na hasira.
Bayibuli etugambye yajjudde obusungu.
Ndio maana Mungu yuko anatuavertir pale ndani ya Apocalypse 12:12.
Kati Katonda atugamba Kubikkulirwa 12, agambye ajja eyo gye muli, waliwo kyajjidde obusungu bwe.
Anasema kama ule bwana anakuja kule kwenye muko na amekuja na hasira sana. Na hasira yake inatoka wapi? Si ni kwa sababu akufikia ukomo ya yenye alikuwa ndani yake.
Lwaki? Kubanga teyatuukiriza ebyo byabadde yayiyanira Katonda waffe, kubanga mulungi nnyo,
Sasa huyu Mungu wetu kwa sababu ni mzuri sana, naye hakutaka kunyamaza.
teyasirika,
Analeta avertissement kwa kanisa lake ambao watoto wa Mungu sisi.
yawooninga kyaki abaana ba Mukama olwaleero.
Alors, takusi sana kamata bic na papier tuandike, sababu utasoma kunyumba.
Nsaba nnyo owandiika ebigambo bino, ojja kusomera waka.
Hapa papa atakuwa anasomea mbio mbio tu. Quelques versets, donc ma alerte.
Kwata peni yo.
Hii iko ma alerte ni Mungu yuko analeta sasa kwa watoto wake.
Waliwo kati ebiragirwa Mukama byaleeta eri abaana be, oba ebiragiro.
Papa Daudi, andika kabisa tafadhali, andika utasoma kunyumba.
Wandika, ojja kusomera waka.
Papa Daudi, tusomee Matthieu 24 verset yake ya 4, kisha utaruka ku 24.
Matayo 24 ogende 24.
Kwa sababu
Bulimba.
Ndio.
Wakristo wa uongo watasimama
Aha.
Abalokole ab'obulimba bagenda okujja n'abannabbi ab'obulimba
na manabii wa uongo nao wataonyesha alama kubwa
balina
Ndio.
na maajabu, wapate kudanganya kama ikiwezekana
obubonero bagenda okulaga ebinene n'ebyewuunyisa basobole okulimba kubanga kisoboka
Ndiyo.
hata wachaguliwa.
n'abo abalonze.
Aha.
Katri nasema hivi.
Ndiyo.
Nnya etugamba, Yesu
Yesu akajibu
Ndiyo.
n'abaddamu
akawaambia,
Aha.
n'abagamba,
angalieni msidanganywe na mtu.
Angalieni.
muleme kusimbagana omuntu aleme
Musidanganywe na mtu.
24.
okubalimba,
Ndiyo.
Kwa sababu Wakristo
kubanga
Aha.
wa uongo watasimama
Ndiyo.
Abakristaayo
Aha.
na manabii wa uongo
ab'obulimba n'abannabbi ab'obulimba bajja
Ndiyo.
nao wataonyesha alama kubwa
kulokoka balage
Ndiyo.
na maajabu, wapate kudanganya kama ikiwezekana
ebyewuunyisa oba ebyamagero basobole okulimba kubanga kisoboka
Amina.
hata wachaguliwa.
abalonze.
Amen.
Attentif.
Bayibuli etugambye tubeere beegendereza,
Tukuwa attentif kwa sababu gani? Tusije kudanganyiwa. Kwa sababu kutainuka manabii ambao watafanya nao miujiza.
tuyimirire obusemala omuntu aleme otulimba. Abannabbi bagenda okujja bakole ebyamagero.
Na hii miujiza yote tunafanya ni kwa sababu gani?
Abo balina ekigendererwa nga kigendererwa kyabwe bakujje mu Katonda oyingire mu bwakabaka bwe twogerako obwa Sitaani.
Ya kututosha tu ndani ya Mungu, kutupeleka wapi? Kwa hii ufalme yenyewe tuko naongelea hapa ya shetani. Papa, utusomee Acte 20, 20, 29, 30.
Ebikolwa 9:30.
Ninajua nyuma ya kuondoka kwangu
Ndiyo.
Manyi oluvannyuma
Aha.
imbwa wakali
lwange
Ndiyo.
za pori wataingia katikati yenu
waliwo emisege egigenda okuyingira masekati gammwe
Ndiyo.
pasipo kuhurumia kundi.
nga tebasasira
Aha.
Tena toka kwenu
ekibinja.
Ndiyo.
Okuva gye muli
watu wengine watasimama
abamu bagenda okugolokoka
Amen.
wakisema maneno yasiyo kweli,
bayogere ebigambo ebitali bituufu
Ndiyo.
wavute wanafunzi kwenda nyuma yao.
Asante.
Amin.
basobole okutwala abayigirizwa emabega waabwe.
Bandu, hii kama tuko naongea ni maalert.
Abooluganda, wano eno tuli kwalatinga Katonda atuwa alert tuleme okuvaamu.
Mungu yuko anatupatia maalert kwa sababu gani? Tusije kupotoka. Sababu kama tuko batatifu kwenye Mungu yuko anatuambia hapa, tutabebwa bebwa tu.
Bwe tuba nga tuwuliriza Mukama by'atugamba, bwe nga tetuli abeegendereza, tugenda kutwalibwa muyaga.
Lakini Mungu ni mwema, hakupenda kunyamaza. Sababu alijua kuna ufalme mwingine nakuya huku chini ya dunia.
Katonda yamanya waliwo obwakabaka obulala bujja obulina mission.
Na misio ya hii ufalme inakuya ilikuwa nini? Sasa Mungu yuko anatupatia maalert ili tukue wenye tukue ba veillant, tusizidi kubebwa ndani ya mipepeo.
Kati Katonda atugamba nga obwegendereza nnyo, tuleme otwalibwa muyaga.
Papa, tusomee Romains 16, 18, 19.
Abaruumi 16:18 paka 10.
Kwa sababu watu walio hivyo hawatumikii Bwana wetu Kristo, lakini matumbo yao wenyewe, na kwa maneno matamu yenye kupendeza wanadanganya mioyo ya watu wasio na ubaya.
Ndiyo. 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 Amen.
Maana utii wenu umefikiria watu wote.
Amen.
Basi ninafurahi kwa sababu yenu, lakini ninataka muwe wenye akili katika maneno mema na wajinga katika maneno mabaya.
Ndiyo.
Amin.
Amina. Sasa tuandike 2 Thessaloniciens
Nja kuteeka Batesalonike ekyokubiri
2 9 mpaka 19.
2:9 19.
Tuandike pia Apocalypse 12 Verset yake ya 9 ile pia tutasoma kunyumba.
Waliwo Okubikkulirwa 9 osome ebiri ewaka.
Papa utusomee ya mwisho
Ebisembayo osome
Apocalypse 13
Okubikkulirwa 13:8.
verset 8.
Watu wote wanaokaa juu ya dunia wataabudu, wale majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Ndiyo. Aha. Amen.
Amen.
Bandugu, mnasikia vile Biblia iko nasema.
Ndowooza abantu tuwulidde Bayibuli bw'egamba.
Na wakati ule Bwana atakuya hapa chini ya jua, wanasema kuko wenye watamwabudu.
Wanakomawo waliwo abagenda omusinza.
Kwa hilo haiko habari tunaweza jiulizana, sima peke niko najionea tu.
Ebyo tetusobola olemerako kubanga abantu.
Na watu biko, ndio maana neno la Mungu wakati inaongeleka haiwezi kwenda pasipo kutimilika, sababu hii habari imeandikwa mu Biblia, na ndio vile ilibidi necessairement watu waabudu hiyo shetani.
Abantu basinza Sitaani. Ekigambo kya Katonda tekisobola kubeera butatuukira kuba wali awo abasinza mizimu oba Sitaani.
Lakini wewe mwenyewe unapata neema ya kusikia hii neno, itakuwa mzuri sana, sababu wengine biko naenda kule sababu hawakusikiaka hii habari, na wengine baliwahi na kusikia, lakini kwa sababu akili yao imefungwa na walienda tu kwa miguu yao.
Naye gwe ayina ekisa okuwulira kijja kubeera kirungi kubanga abamu bagendayo obutamanya tebawulira, abamu bagezaako okuwulira naye kubanga amagezi gaabwe gaasibibwa, Sitaani yababbye ebigere byabwe batwalayo.
Lakini mimi najua mimi na wewe tunapata neema ya kusikia hii habari ili tukue banani ba vigilant, tusizidi na kupotea.
Kyemanyi nze naawe tulina ekisa tuwulire amawulire gano tusobole okubeera abasimbalala oba nga tuli vigilant tuleme kubula.
Sasa shetani comme ange esprit, hii maalerte yenye Mungu analeta kwa ajili ya taifa lake, naye alijua
Kati Sitaani nga malayika ebintu byonna Katonda byajja kuleeta yabimanya.
kama deja peuple ya Mungu iko averti.
Abadde amanyi nti no abantu bamanyi ki kyabadde alina okukola.
Sasa ilibidi afanye nini? Naye ilibidi ajiinsere tu kubenye wanasema nani benye biko naabudu Mungu.
Abadde alina okweyingiza, weetumiikiriza kwabo bagamba nti basinza Katonda.
Sababu imagine sasa vile mimi niko hapa kwa example, mimi nisimame hapa tu sawa vile pasteur, mimi naja waambia njoo vile shetani anawataka mtabarikiwa kwa jina la shetani, mnaweza fanya namna gani?
Olina okulaba nze mbeere wano nga musumba bagambe Sitaani abayagala mugenda kufuna mukisa mu linnya lya Sitaani, musobola okukola ki?
Mimi naweza mtashitokea umwamana mnaenda kunyumba.
Buli omu agenda ofuluma
Sasa aliona kama ile itakuwa danger kwake,
Kati yalaba ekyo kinabeera ekibi, yalowooza nagamba akole ki?
akafikiria anasema afanye nini naye, atumikishe hii strategia ya watoto ya Mungu tunatumikisha, ajiinfiltre ndani ya makanisa ya Mungu, atumikishe naye jina ya Yesu, atumikishe jina ya Mungu ili afanye nini?
Alina okukozesa obukodyo bw'abaana ba Mukama yeyingiza mu makyaki, akozese erinnya lya Yesu, akozese erinnya lya Katonda asobole okufuna abantu
Apate naye ba client ya kuingia naye mwile royaume yake, sababu yeye hii projet yake ya kuformer royaume yake
abagenda naye mu bwakabaka bwe obw'omwoyo, kubanga ye pulojekiti ye ey'obwakabaka bwe bwe yatandika mu ggulu teyaguleka.
enye alianza depuis mbinguni hakuiacha. Hakuiacha wakati alifukuzwa kule mbinguni na akakuya na ile projet yake hapa chini ya jua.
Ebintu bwe bamugoba mu ggulu yajja galidda n'ebintu bye byonna.
Na tukumbuke kwamba alifukuzwa tu mbinguni, lakini mamlaka yake yote alibakia nayo.
Jjukira yagobebwa ne bamugoba, naye ebitiibwa bye byonna, obuyinza bwe bwonna yabusigaza.
Ile ndio kitu tujue leo, alikuwa na mamlaka yake yote.
Olina okumanya ebintu ebyo. Yajja ng'alina ebitiibwa bye byonna.
Sababu nakumbuka nilikuwa nasoma Biblia, sikumbuki tena nafasi gani kwenye nilikuwa naongea kwamba angali iko ange anajidéguiser en ange de lumière,
Mbadde nsoma Bayibuli tajjajjukira bagambye nino ye asobola okwefuula wano n'akyuka n'abeera malayika ow'ekitangala.
ndio angali na ile pouvoir ya kujidéguiser.
Akyalina obuyinza obw'okukyuka neyeeyisa.
Hata na baministre yanatumika nao biko na pouvoir ya kujidéguiser en ange de lumière.
Bali nabo abakola nabo balina obuyinza ne bakyuka nga malayika ow'ekitangala.
Tukumbuke kwamba mbinguni walikuwa wanamuita Lucifer ange de lumière, lakini akaitwa prince de ténèbres.
Jjukira mu ggulu bali bamuyita Lusifa, malayika ow'ekitangaala, naye kati olwaleero ye prince of darkness.
Mais Biblia inasema kwamba angali na ile mamlaka yake ya ku ange de lumière, anaweza kujidéguiser.
Kati Bayibuli egambye bwe bamuggyako akyalina obuyinza obw'okwekyusa oba n'ayingira n'abeera nga malayika.
Njoo kusema kama hakuna kenye alipoteza, alibakia na mamlaka yake yote.
Kwegamba talina obuyinza bwe yabulina.
Sasa kwa sababu kama vile baba alisema pale Apocalypse, Biblia inasema kwamba muda wake imeshakuwa kidogo sana, na azibu gani anangoya huyu bwana kwenda kumoto, kwenda kumoto éternel.
Kati nga bwe twasomye mu Kubikkulirwa, Bayibuli etugambye time ye ntono nnyo. Ali ku minzaani, alindiridde okuyingira mu muliro gwa mirembe Kati alaba tasobola gendayo yekka, lwaki tagenda n'abantu abalala?
Sasa anaangalia hawezi enda yeye peke kwa ile moto, ilibidi apeleke watu wenye ataenda nao. Na ndio maana Mungu yuko anatupatia alerte, tukue ba vigilant, tusibebewe na huyu bwana, sababu tutaenda naye wapi?
Kyova Katonda ye yatuwoninga tubeere nga tuli vigilant, twalibwa Sitaani kubanga atutwala emagombe.
Kumoto. Na njo huyu bwana anakamata stratégie iye iye yenye batumishi ya Mungu wanatufundisha: kuhubiri kwa jina la Yesu, kuhubiri kwa jina la Mungu.
Kati strategy gy'atutte abaana ba Mukama, kubuulira mu linnya lya Yesu, kubuulira mu linnya lya Katonda.
Lakini Biblia ilituambia wapi? Kule kwa Mathayo 7 kwenye tulisoma, Yesu anasema nini?
Naye nga balina doctrine y'abantu Matayo 7 gye wasomye, Yesu lumu ajja bagamba saabamanya.
atabambia sikubajua. Pour autant dire que hii Yesu yenye banaongeaka haiko Jésus Christ.
Wekitegeeza ebyo bye bayogera wano si Yesu gwe bayogera, Katonda oyo gwe bayogera si Katonda omutonzi oba eyagereka.
Ile Mungu yenye banaongeaka haiko Mungu créateur. Mimi nawaza siku tulisimama tena tuliweza kubapatia madifference kidogo entre Mungu a majuscule
Ndowooza twabawa a difference between God in capital letter and God in small letter.
na Mungu a minuscule. Kwa masemi inahitajika dietu, lakini kwa kuandikwa inaandikwa tofauti na inamaanisha vitu tofauti.
Gamba Mukama mu biwandiiko ebitono, naye kati byonna bitegeeza Katonda, naye okuwandiika bawandiika njawulo.
Njoo kusema kwamba usidanganyiwe hata kama iko anahubiri kwa jina la Yesu, ile sikudanganya.
Kitegeeza ne babuulira mu linnya lya Yesu, ekyo tekikulimba.
Ye anajua Yesu mwenye anaongelea, haiko Jésus Christ de Nazareth.
Naye amanyi Yesu gwayogerako, si Yesu wa Nazareti Nazareti.
Akihubiri kuhusu jina la Mungu, ile sikudistraire.
Bw'abulira ku Katonda, ekyo tekikutiisa, amanyi Katonda ki gwayogerako.
Anajua Mungu kani mwenyewe anaongelea. Sasa niko na témoignage kidogo yenye sijui kama na nyinyi mmeshakasikia, yenye ina confirme habari ya kusema kwamba aba babwana abatumikishake jina ya Yesu Kristo.
Kulwekyo ninayo ebintu simanyi nammwe oba mwabiwulirako ebiconfirminga abantu bano tebakozesa erinnya lya Yesu.
Nani ashakapata témoignage ya Paul Kalumba?
Ani ya listeninga witness eya Paul Kalimba oba Kalumba, nga bwe basisinkana emagombe
Asante. Paul Kalumba anasema hivi, comme d'habitude wanakutanaka kule kuzimu, wanakutana wanafanyaka maréunion zao.
balina meetings zaabwe.
Sasa ile siku alikuwa mréunion, shetani anawapatiaka mamisio sasa za kwenda kufanya hapa kudunia.
Olwo bali mu meeting, Sitaani abawa mission okujja okukola wano ku nsi.
Akamwambia, we fulani, wewe utaenda kuloga mtu fulani leo, wewe utaenda kuloga kanisa fulani leo.
Agamba, gwe genda ologa muntu gundi leero, genda ologa kakyaki gundi.
Sasa huyu Paul Kalumba balipatia mission ende aloge kunyumba ya pasteri mmoja,
Kati oli Kalumba bamuwa mission agende aloge musumba.
akakuya busiku ile mazeroe.
N'ajja kiro,
Anasema wakati alikuwa kunyumba ya ule mtumishi wa Mungu akamkute kwa naomba, ilikuwa zero
agamba bwe yayingira mu nyumba y'omuweereza n'amusanga ng'asaba midnight,
akasimama mplafond, anangoja huyu pasteri afanye nini, amalize kuomba.
n'abeereyo mu ceiling alinda ono amale okusaba.
Sasa pasteri wakati alipomaliza kuomba, kama tunaombaka na sie tu, au nom de Jésus Christ j'ai prié.
Paasita musumba bwe yamala okusaba, nga bwenna bwe tusaba, mu linnya lya Yesu Kristo nsabye, bwe yagamba mu linnya lya Yesu, Kalumba agambye yali ali ku ceiling, Yesu, mu linnya lya Yesu ne mukuba wansi.
Wakati alisema tu au nom de Jésus Christ, huyu Kalumba anakwambia alikuwa kule plafond, akatoka plafond mpaka chini, puf. Pasteur akumuona parce que iko esprit.
Musumba teyamulaba kubanga mwoyo.
Na wakati alipoanguka ndio kulikuwa nguvu moya yenye ilimgusa kule plafond na kumwangusha mpaka chini.
Yakuba wansi waliwo amaanyi gamusuula okujja ku ceiling, musuula wansi.
Mara moja bwana akatoka akakimbia.
Mulundi gumu yavaawo n'adduka,
Parce hakukuwa jinsi ya system ya ile nyumba. Nguvu yenye alikuta ndani ya ile nyumba haikumpermettre abakie ndani.
kubanga amaanyi ge yasanga mu nnyumba teyagamukkiriza okusigala mu.
Donc inaonekana yule alikuwa pasteri wa Mungu wa kweli.
Oli yali musumba wa Mukama, Katonda Katonda wa mazima.
Sasa wakati wako ya ere ya mission kukamalizika, ifale barudie kuzimu, bende balete rapport comme d'habitude, sababu wakati unapewa mission unapasha kuleta rapport kwa chef.
Kati bwe mission yaabwe baali balina okuddayo emagombe batwale ripooti nga bulijjo, batwale ripooti. Bwe bakuwa mission olina otwala ripooti.
Alors anasema bakarudia sasa kule kuzimu, kila mtu anaweza leta rapport ya kwenye alienda.
Ne bakomawo, buli omu n'atandika okuleeta ripooti eri gy'abadde.
Mie kwenye nilienda nilipika ile kanisa mbaya sana.
Gye mbadde ekyaki nagikubye nnyo, ebyange nabituukiriza.
Mie kwenye nilienda nilitimiza mission yangu. Sasa ilifika kwa tour ya huyu Paul Kalumba, ifale alete rapport yake na yeye kwenye alienda.
Etuuka ku Paul Kalumba, yali alina okuleeta ripooti ye.
Anamwambia mzee, mie kwenye nilienda alikuendeka.
Nagamba, gye mbadde tebyatambudde, gamba tebyatambudde bulungi.
Asa alikuendeka juu ya nini? Asema papa, nilikuta ule mzee iko anaomba, nikasubiri amalize kuomba.
Gamba nti nze namusanze ng'ali kusaba, nenindira awo amalirize essala ze.
Wakati alipomaliza kuomba, akasema kwa jina la Yesu.
Bwe yamala okusaba yayogera ekigambo mu linnya lya Yesu.
Huyu Paulo Kalumba anasema nini?
Oyo Paul n'agamba
Ile effet ya huyu ya yeye kusema kwa jina la Yesu, bale bote walikuwa kwa ile réunion chini.
ekigambo naye okwogera linnya lya Yesu, abo bali mu meeting nabo ne bagwa wansi.
Sasa kitu ya kushangaza, anasema na shetani.
Ekiwunyisa n'agamba ne Sitaani.
Paulo Kalumba anasema mimi niliweza kama sie tu ba ministre yake ndio tulianguka.
Paul yalowooza nti abaminisita be bagwa, yagenda okusanga Sitaani naye ku namulondo ye ng'ali wansi.
Asa akaangalia na shetani kukiti yake chini, akasema mbo, kumbe hii China hii iko na nguvu na shetani anaanguka.
Agamba, erinnya ki erinnya lino lirina amaanyi, ne Sitaani agwa,
Asema wakati shetani anajikuta shanguka, akasimama anasema, ah, nini inaendeka hapa?
kubanga Sitaani bwe yesanga n'ayimirira, agamba kiki ekigenda mu maaso?
Njoo anamwambia yule mwanamke, bwana, msikuwa nataya jina ule bwana huko.
N'amugamba omuntu oyo erinnya lye eno mabwera olaba nga ansudde wansi.
Mbona vile ananiangusha kwa kiti yangu? Donc hii témoignage, sababu huyu bwana huyu Kalumba labda hapana yeye mlozi yuko anajivunia huko.
Kati oyo omuntu oyo
Huyu alikuwa grand sorcier.
oli yali mulogo mukulu nnyo, si bulogo buyina, yali mulogo.
Tena mu niveau ya juu sana. Wewe labda ungali mlozi ya kuloga kwa manyumba.
Oli awo ologa mayumba, oli yali ayogera ne Sitaani, ripooti buli kimu ne Sitaani.
Mais huyu alikuwa anaongea na shetani vis-à-vis. Marapo na kila kitu na shetani vis-à-vis. Na anatuambia kule ku degré ya kuzimu kuko pengine wenye habaranake na shetani kubalozi.
Akugamba digiri zaabwe waliwo abatalaba Sitaani mu balogo, bakoma wala naye yali direct.
Wanaishia huku nje tu. Mais yeye alikuwa direct na shetani.
Lakini aliamua kuokoa maisha yake.
Yasalawo okulokoka.
Sasa iko pasteur déjà.
Olwaleero musumba.
Mais mnasikia hii story vile anakuambia kama jina ya Yesu vile balitaya tu kule kuzimu na shetani alifanya nini?
Obubaka bugamba bayatula erinnya lya Yesu ne Sitaani.
Alianguka. Donc ni confirmation ya kusema kwamba bale ba pasteur ya kichawi, bale ba magicien basikudanganya, habatumikishake jina ya Yesu.
Ekyo kikonfaminga. Bw'osoma James 2:18, abo balogo magician tebakulimba, tebakozesa linnya lya Yesu.
Banayua Yesu iko code tu, mais banayua Yesu ni banaongelea.
Balina code bamanyi Yesu gwe bayogera.
Bakitaya Mungu usidanganyike, haiko Mungu, banayua Mungu ya wanataya.
Bayogera Katonda tolimba, si Katonda gwe bayogerako, bamanyi Katonda waabwe.
Lakini vile tunafungua macho, masikio, akili yetu, kwa sababu tu ni pasteur anasimamaka pale kwa madhabahu anasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na wewe unafanya nini?
Engeri magezi gaffe, kubanga musumba ayimirira ku katuuti n'agamba mu linnya lya Yesu, naawe n'ogendayo.
Unaenda tu. Ile ni uharibifu sana, na inakuwa tu neema, sababu kuko wengi ambao walishasikia kuhusu habari ya hivi, na akili yao imefungwa tu na wangali huko wanaenda tu.
Obwonoonyi. Ekyo kiba kisa, kubanga abasinga bawulira ku mawulire nga gano, naye amagezi gaabwe gakyasibibwa, bakyagenda mu ebyo.
Ile ni neema ambayo sisi tunapata hapa
Ekisa kye tulina wano
sasa.
kati
Hii ilikuwa mapati kidogo ambayo ilikuwa inasaidia kujua ushetani ni nani.
ebadde part ntono okumanya Sitaani ani.
Hivi sasa tuingie mpointi sasa ya msingi.
Kati ku lwekyo ekyomusingi oba ekyomugaso,
Tukumbuke kama kule mbele tulijiuliza maulizo ambayo tutatembelea ndani yake.
jjukira eri emabega waliwo ebibuuzo bye tubaddemu.
Tulijiuliza ulizo ya kwanza kusema kwamba shetani ni nani.
Ekibuuzo ekisooka, y'ani Sitaani?
Mimi naweza tulishajibia shetani ni nani.
Ndowooza tumaze okuddamu.
Tuliongea kuhusu majina yake na makazi inafuatana na ile majina.
Tweyogere ku mannya ge, emirimu ne title gy'alina.
Tukajiuliza kwamba alitoka wapi?
Twebuuza yava wa?
Kusema alitoka mbinguni.
Mu ggulu.
Kufuatana na makosa alifanya mbinguni, akafukuzwa na akapewa laana, akakuya chini ya jua.
Okw'ebyo bye yakola mu ggulu ne bamugoba, ne yeetikka ekikolimo, n'afunayo ekikolimo n'ajja wansi w'ejjuba.
Tukajiuliza pointi ya tatu, mission yake ni nini?
Ekyokusatu, mission ye alina mission ki?
Jibu ni kusema kama mission yake ni kutosha watoto wa Mungu
Ekyokuddamu, okwawukanya abaana ba Mukama babajje mu kwagala kwa Katonda, batwale mu bwakabaka.
ndani ya mapenzi ya Mungu, kuwapeleka wapi? Ufalme wake. Na sana wapeleka ufalme wake, finalité ni nini?
Bw'amala okutwala, ekiddako omuliro ogutaggwaawo.
Moto wa milele. Ndio mission yake tu. Pointi ya nne, tulisema kwamba tutajiuliza anatumika namna gani?
Ekyokuna, pointi eyokuna, twebuuza akola atya?
Si vile?
Ekyo
Hapa sasa ndio kwenye tunataka jaribu kudétailler vitu.
kati we tugenda okwogera mu buwanvu.
Shetani anatumika namna gani?
Akola atya oyo mubi?
Oh, samahani, hapa nimesema anatumika na wanani?
Akola n'ani?
Sababu unaweza jiuliza shetani wakati alitoka mbinguni na akakuja huko, eske yeye ndio anataka anafanya makazi yake yeye peke?
Sitaani bwe yava mu ggulu n'ajja wano, yagenda neekolera mirimu gye oba nedda?
Ni kusema hapana, iko na watu wenye anatumika naye.
Answer nedda, kubanga alina abantu nga bwe Katonda alina abantu bakola nabo, bamalayika be, abaweereza ba Mukama wano wansi, kubanga mu ggulu, kubanga bali mu mwoyo nnyo, n'akola ne bamalayika, naye wano eno wansi w'ejjuba akola n'abaweereza be.
Sawa vile Mungu iko na watu wenye anatumika naye, bamalaika wake na watumishi wake hapa chini ya jua. Sababu kule mbinguni tena make ni monde spirituel, anatumika na baange, mais hapa chini ya jua anatumika na watumishi wake. Sasa huyu shetani naye anatumika na wanani?
Ono Sitaani akola n'abaani?
Shetani naye ni esprit.
Mwoyo Sitaani
Alors kule kumonde yake spirituel na yeye anatumika na badémons,
mu nsi ye akola n'emizimu oba demons, baakolagana nabo demons.
njo watu wake wanatumika nao. Hapa sasa kudunia anatumika na banani?
Wano eno mu nsi akola n'abaani?
Anatumika na bamagicien, basorcier,
Alinayo bamagicians, balogo,
anatumika na bafranc-maçon, anatumika na aina yote ya batu wenye kufanya makichawi kilozi.
abafreemason, akola n'abantu bonna abalogo.
Na ndani ya hapa batu sasa njo bamejivaa sana, bamejivaa sasa bapasteur.
Mu bantu abo kati be beefuudde basumba abasinga.
Anajivaa pasteur, lakini ndani yake ni mlozi, lakini ndani yake ni magicien.
Yeefuula musumba naye munda mu ye mulogo, magician.
Mais anafanya nini sasa? Anajivaa tu pasteur.
Yeefuula musumba wa Mukama.
Pointi ya mwisho yenye tulisema tutajiuliza ni kusema anatumika namna gani?
Ekiddako ekisembayo, akola atya?
Hapa ndio tutakuwa tunamalizia somo.
Oba obuweereza bwe aweereza atya?
Kusema anatumika nani, namna gani?
We tukomekkereza okusoma kwaffe.
Donc tunataka jifunza macaractéristiques sasa.
Waliwo characteristics
Kama vile tuliweza kujifunza wakati tuliongea kuhusu kanisa ambayo iko msingi, mwanadamu ni msingi.
nga bwe twayogedde wali ku lw'ekyaki yo y'omwana wano nawo tulinawo characteristics wali sitaani Bakulembera.
Hapa nako tunataka jifunza macaractéristiques sasa ya hii makanisa ambayo shetani ndiye nani? Ndiye msingi. Caractéristique ya kwanza ambayo tutatambua hii makanisa yao.
Esooka,
Kwa ndugu, tukue makini sasa hapo ndio tutakuwa tunamaliza siku moja.
tubeere nnyo abagezi.
Ukiangalia vizuri
Olaba bulungi
ndani ya ile makanisa ambayo shetani ndio msingi, ba mingi ni ba prophètes.
kyaki sitaani mwabeera abasinga bannabbi.
Mfanye observation nyie peke.
Olina okukola observation eno.
Ukiona tu kanisa yenye ndio mwongozi ni prophète, fanya kwanza point d'interrogation.
Olaba church omukulembeze nabbi, olina okuteekawo akabuuzo lwaki bayagala nnyo minisitule ey'obunabbi, kubanga bamanyi omwana w'omuntu bayagala nnyo obubaka oba.
Kwa nini banatakaka hii ministère ya prophétie? Sababu wanajua kwamba wanadamu tunapendaka vitu ya kutabiriwa sana. Alors ifale bakamate hii ministère njo wanaya batavutia ako watu sana.
Kati balina okukwata obubaka minisitule egenda okusikiriza abantu.
Juu hapa nakumbuka unasikiaka mtu, oh, kulikuwa profeti fasi fulani, ule iko natabiri sana.
Owulira bagambye wabaddewo nabbi abulira oba alagula nnyo, osanga mu kyaki abantu bonna ne bagendayo.
Mama, mtakuta maile kanisa batu bamejaa. Sababu ya nini? Biko napata kutabiriwa.
Lwaki?
Oro hii ni stratégie tu.
Ogenda ku lw'obunabbi, eyo bukodyo bwokka.
Lakini kitu yenye tutambue kuhusu hii prophétie yenye wanafanya, Mungu iko nayo hasira sana.
Kye tulina okumanya, obunabbi bwe bakola, Katonda alina obusungu nnyo.
Hii prophétie Mungu iko nayo hasira sana.
Obunabbi obwo Mukama alina obusungu.
Papa, utusomee Deutéronome 18:20.
Genda kusoma Ekyamateeka 18:20, ojja kulaba sanction Katonda gy'ateekawo oba abalimba abo bannabbi abo.
Sikia sanction yenye Mungu anareserve juu ya ba faux prophètes.
Lakini nabii atakayesema neno kwa kiburi
Ndiyo.
Nabbi ayogera ebintu mu butu
kwa jina langu ambalo sikumwagiza
mu linnya lyange gwe saatumye
Ndiyo.
kusema, au yule atakayesema kwa jina la miungu mingine,
n'ayogera, oba oli ayogera ey'abakatonda
Ndiyo.
nabii yule atakufa.
abalala, oyo nabbi agenda okufa.
Amen. Tunajisikilia.
Owulidde?
Donc Mungu anareserve sanction de mort kubale ba prophète benye biko na prophétiser kwa watu, Mungu akumtuma, lakini anasema Mungu ameniambia nikwambie.
Waliwo reservation ya Katonda ey'ekibonerezo kufa abannabbi abalimba abantu Katonda tabatumye. N'agamba Katonda agambye nkugambe.
Oro huyu Mungu mwenye yuko anaongelea haiko Mungu créateur, lakini ni aba baba die aministere wenye tulijifunza.
Katonda gwayogerako si Katonda mutonzi, Katonda bali mu small letter.
Mungu anasema ana réserve sanction de mort juu yao.
Katonda abateekateekera okufa.
Sasa tufikirie wandugu, wakati huyu mwenye anakutabiria hivi, punition yake ni nini?
Olina okufumiitiriza oli akulagulako
Ni kifo. Sasa wewe mwenyewe walikutabiria,
ekibonerezo kye. Yeremiya agamba naawe ojja kufa.
uko sire na wewe hauna pale mai punition kweli?
Olowooza nino tolina kibonerezo.
Unatoka tu kwako luzima luzima, unaenda kutafuta ule mtu akutabirie,
Ova ewuwo n'otwala ebigere by'omuntu oyo yakuwa obunabbi. Bayibuli egambye naawe, kubanga onoonya bakulagule.
sababu unataka tu bakutabirie. Wakati yenye huyu anakutabiria kwa jina ya Mungu, anajiambia kama Mungu ndio alimtuma na haiko Mungu, sanction yake ni kifo.
Bwakulagulira ng'agamba Katonda yamutumye nga si Katonda, okufa kibonerezo.
Mimi nafikiria na wewe hauwezi kosa mai sanction.
Ndowooza naawe tojja kubula.
Juu unaenda tafuta mtu mwenye iko na sanction de mort.
Onoonya agambye naawe eyawulidde ebigambo ebya nabbi omulimba, naawe ojja kufa.
Tufanye angalisho, tutajibebea venye havikukuwa juu ya kwenda na tafuta tafuta vitu vyenye hatujue mwanzo na mwisho.
Olina okwegendereza nnyo. Toweereetera ebintu ebitali birungi ku lw'okunoonya ebintu by'otamanyi entandikwa.
Caractéristique ya pili ya hii makanisa yao,
Characteristic eyokubiri makyaki yawe.
ukiangalia généralement hii makanisa ni makanisa ambayo inakuwa ya kujaa sana.
Olaba makyaki olwaleero, ekyaki zibeeramu abantu bangi.
Mnaona hii hesabu tuko hapa,
Namba eri wano
labda unaweza jifanya masusi, unaweza jitia masusi, unasema koma tuko effectif kidogo.
osobola okweteekamu n'obeera ng'obuuzabuzibwawo ogamba lwaki tuli batono.
Ndugu yangu, usidanganyiwe.
Oluganda, tolimbibwa.
Ile makanisa yenye tuko naongelea ambayo msingi ni shetani, banakuwaka makanisa yenye kujaa sana.
Ezo kyaki twogerako sitaani ye musingi,
Unakutaka nafasi ya watu kikala ndani inakosekana.
gabeera abantu abantu n'okutuula tebala.
Mfanye observation vitu tuko naongea hapa, mtajionea.
Mulina okulaba.
Msiwaze kama hii kukuya ya watu mingi mwa hii kanisa iko vitu vyenye viko naturel, iko jina séduction.
Olowooza nno okuba abantu bangi mweno kyaki ekintu kya natural, mulimu obulimba nnyo oba
Tukumbuke kama wanasema watakuya kuséduire taifa la Mungu.
jjukira atugambye mu Matayo 24:24 nno agenda okudda abalimbe abantu ba Mukama.
Aha. Donc biko na pouvoir de séduction.
Balina obuyinza obw'okulimba n'abaweereza ba Mukama.
Na njoo natuma makanisa yao inajaa sana.
Oba osanga nga bwe olaba bulungi ojja kwekkaanya ebintu ebyo.
Ukiangalia tu mzuri mwepeke mtajionea. Unajua kuko adage moya ya Kilatini nasema hivi, kwenda bengi ukunzela.
Waliwo ekigambo kiri mu Kiratiini, ekigambo
Inamaanisha nini, papa? Ulikimbiaka masomo ile siku. Papa, kwa vile uambie.
Somaka philology. Somaka philology mu.
Asante. Papa ulisomaka Kilatini. Kwenye wengi wanaenda ndio kunjia, ile ni adage ya dunia.
Yesu bagamba abangi we bayita lyekkubo.
Tukumbuke kwamba Mungu anasemaka mwenye anataka, mwenye anapenda dunia sana haiko mtoto wake.
Katonda egambye ayagala ensi, ebyo bya nsi, si bya ggulu.
Hii ni adage ya dunia, haiko ya kimbinguni. Sasa hii habari
Kati amawulire gano
Mungu alikuwa, Yesu alikuwa ashaongea déjà kuhusu hii.
Yesu yagaana kubawa.
Inaongelea ndani ya Mathayo
Matayo 7:13-14.
7:13-14, ambayo Yesu anasema nini?
Yesu agamba, nze ndi mulyango omutini,
Mimi ni mlango mwembamba. Na kwa hii mlango mwembamba ni watu kidogo ndio wanaingia.
namundo abatono nnyo be bayingiramu, naye omulyango ogutwala emagombe gwenkana wa munene, bangi bayitayo.
Lakini mlango ya upotevu iko mlango gani? Iko ya modèle gani? Ya kubwa. Ba mingi ndio wanafanyaka nini? Wanaendaka kule. Donc kama nikiangalia effectif vile tuko hapa mwa hii kanisa, hii iko confirmation déjà kama hii ni kanisa ya Mungu.
Otunuulira abantu wano
Sababu inaongelewa hapa wazi kama yeye Yesu iko porte étroite ambayo wa kidogo ndio wanaingia, lakini mlango ya shetani iko kubwa sana na bamingi ndio kwa wanaenda.
ababuuza kubanga kiri wano, olaba omulyango mutono, abatono be bayingiramu, naye omulyango gwa Sitaani munene, bangi bayitayo.
Donc mwangalie makanisa zote zenye tuko naongelea hapa, kisha mtafanya investigation kule kote kuna kutaka watu wamejaa sana, mfanye utafiti.
Olina olaba amakyaki gano, ojja kukola saawa eri gye bagendanga abantu bamala noonyereza.
Mfanye utafiti yule pastor mwenyewe anasimamia ile kanisa,
Noonyereza ku n'omusumba oyo, ojja kusanga, ojja kutugamba ekyokuddamu, munaatubulira.
mtatuambia jibu. Mtatuambia jibu nyie peke. Caractéristique ya tatu,
Kusatu,
banasema kwa hii kanisa
mweyo kyaki
kila kitu iko mfacilité.
buli kintu kya bwangu oba okifuna mu bwangu,
Kila kitu iko mfacilité.
buli kimu okifuna mu bwangu.
Unasikia kama mtu alikuya leo tu mkanisa anafunguliwa.
Buli yazze olwaleero agambye nino omaze okusumululwa.
Mtu alikuya leo anabarikiwa.
Buli yazze olwaleero tanaba kuweebwa kigambo nafuna emikisa.
Mtu alikuya leo anaponywa leo leo.
Olwaleero n'awonyezebwa leero leero.
Lakini wandugu, tufikirie kidogo.
Naye tulina okulowooza ebintu ebyo.
Hata kwa wakati yenye Mungu Yesu alikuwa anafanya miujiza, huko vingine vilikuwa sawa vile processus kameme.
Ne Yesu bwe yali akola ebyamagero, waliwo ebintu byakolanga kibeeranga process, si automatic buli kimu.
Haiko kila kitu kilikuwa automatique tu. Kulikuwa njia yenye Mungu naye alikuwa anapitia.
Waliwo ekkubo abantu babadde balina okuyitamu, ngeri strategies oba obukodyo.
Lakini strategie habataki kutumikisha vitu vya kusumbua watu.
Tebayagala okusumbuwa abantu.
Bakwambie uende ufunge juma mzima, uende ufanye hivi.
Genda osibe ewiiki, genda okole kino.
Bakikutia kwa maconditions za hivi, wanaona kama utaenda.
Bakuteeka mu bintu ebyo, bamanyi nti ogenda genda, bw'ogenda baluzinga kati bwe banguyira buli kimu, buli kimu ekiba kyangu, babeera n'enamba ennene.
Na wakati unaenda wanafanya ni wanapoteza baklia. Sasa wache barahisishe kila kitu. Sababu wakati kila kitu iko rahisi, bana hiyo mtabakia pale. Wakati ulishakuya leo tu ulikuwa na shida ya kunyumba par exemple.
Olwaleero obadde n'ebizibu by'amaka, leero ne bakuyiwawo nabbi wadde omusajja musajja wuuyo, ogamba otya?
Kufika leo leo tu prophétie inatoka. Bunyumba inapatikana. Utasema namna gani? Kule kwenye ulikuwa naomba, ulikuwa unapoteza muda.
Obadde osaba wiiki, obadde osabira ojja leero, kati oluusinga budde n'ogamba kati kansigale wano, osigala awo, abamaze okukusika bamanyi tojja kuddamu okuvaawo.
Hapa kwenye mimi nafika leo tu mimi napata bunyumba, wacha nibakie hapa. Na wakati unabakia sasa pale wameshakupata. Bana wewe hautatoka tena. Lakini ndugu zangu, iko hatari sana.
Abooluganda, kya bulabe
Sababu vitu vya rahisi navyo kwa maisha haiko mzuri.
ebintu ebya layisi oba
Vitu vya rahisi kwa maisha haiko mzuri.
ebyetwanguka si birungi. Obulamu tobeera omuntu ayagala nnyo ebintu ebyanguwa.
Inabidi ukuwe naitika kupitia kama vitu mwenye ilikubebea muda disi ufikie.
Olina okukkiriza okuyita mu kkubo erikutwala awalungi.
Bon, huku tunasema beko nafanya ma délivrance automatique,
Eri balina deliverance, automatic deliverance, okusumululwa kwa mbagirawo, okuyimusibwa kuli awo tiktak.
bénédiction automatique, élévation automatique. Twende kwanza tuongee kuhusu bénédiction.
Kati ku lw'emikisa gye bayogerako,
Wale wenye wiko naingia kule wamesema wamebarikiwa, si vile?
abayingira eyo bagamba nino baweereddwa mukisa.
Ndiyo tuko naona.
Ye tusaba.
Unasikia watu wa manyumba zilizo kunajengwa huko.
Amayumba gazimbiddwa wano,
Magari ze watu kunatembelea mabarabara.
emmotoka abantu bazifuna eyo,
Biko nazipata kule. Banaita bénédiction.
bakola bagamba nino weebuze eyo mukisa oba kikolimo?
Sasa tuseme, tujiulize. Ile iko bénédiction au malédiction? Shetani iko maudit.
Sitaani wa kikolimo oba yakolimibwa?
Eti ndani ya malédiction kunaweza toka bénédiction?
Olowooza mu kikolimo musobola okuvamu
Ndani ya kitu ya kuoza kunaweza toka kitu ya mbichi?
mu kintu ekivunde musobola okuvamu ekintu ekirungi?
Sasa ndio maana tunasema hapo wameita bénédiction, lakini si watoto wa Mungu hatuwezi kuita hii bénédiction.
Kati webakola bagamba nino mukisa, naye ffe abaana ba Mukama
Hii ni malédiction, sababu ndani ya maudit hakuwezi toka bénédiction.
Ewo mukisa, kubanga kikolimo, kubanga oli akolimirwa ye tasobola okuva mukisa.
Au contraire, ni malédiction ndio inatoka ndani ya mwisho ya hii baraka yao inakuwaka hivi tu, inakuwaka toujours hivi.
Enkomerero y'emikisa ebeera bw'atyo bw'atyo.
Tukumbuke kwamba Biblia inasema nini ndani ya Proverbe 10:22?
Era you have to remember that the Bible says, Proverbs 10:22, emikisa gya Katonda yegiwa gigagawaza.
C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Kwa sababu gani inaenrichir? Kwa sababu haifatilishwe na machungu.
Lwaki? Kubanga terina ebibi ebiri mabega waayo.
Njo baraka hiyo. Lakini hapana niambia ulijenga nyumba, lakini ile nyumba wakati unakufa, nyumba inakufa par exemple, unakuta nyumba inaanza tu mashida mashida mashida, mpaka vile unakuta nyumba inauzishiwa.
Yemikisa. Toŋŋamba nino wazimbye ennyumba, ennyumba bw'omala okufa, bw'amala nannyini nnyumba n'afa, ennyumba n'etandika ebizibu paka ennyumba ne bagitunda, ne batunda.
Sasa wanauzisha juu ya nini?
Lwaki?
Mbona ilikuwa héritage yenye baba aliachia watoto wake?
Eri gebadde obusika bwa taata bwaleka.
Pengine baba basi wanachiaka watoto yao héritage, na unakuta ile héritage inabakia de génération en génération.
Bataata abalala balekera abaana baabwe obusika, nesigala awo generation lwaki bino bitundibwa?
Lakini juu ya nini hii inauzishiwa? Sababu haikuwa bénédiction, ilikuwa malédiction.
Kubanga tebadde mukisa, badde kikolimo.
Tupite kuhusu délivrance.
Okusumululwa,
Wanasema biko nafungula watu kule kwa makanisa yao.
bagambye lino basumulula abantu makyaki gaabwe.
Hiyo ni délivrance au ni kufungiwa tena mara ya pili?
Gwe tolowooza nino basumulula abantu, naye basiba abantu buto.
Biblia inasema hapa ndani ya Mathayo 12:25 mpaka 26, eti démon inaweza fukuza démon ingine?
Bagambye Bayibuli etugambye Matayo 12:25 paka 26. Gwe tolowooza nino sitaani asobola okugoba sitaani?
Eti shetani anaweza fukuza shetani mwingine?
Tolowooza nino sitaani asobola okugoba sitaani?
Ni kusema kwamba kama shetani anafukuza shetani mwenzake, royaume yake iko divisée.
Kwegamba sitaani bw'agoba sitaani munne, obwakabaka bwe bwawukana, oyo yawukanye.
Ni kusema huyu shetani amegawanyika mara ya pili, na kama akigawanyika mara ya pili, ni kusema nguvu yake inafanya nini?
Kwegamba kati bw'aba nga ali mu division, amaanyi ge gajja kuba gakendera.
Inaisha. Donc kumbuka na uelewe kwamba ile madélivrance banitaka délivrance kuu haiko délivrance, au contraire banakuongezea kama pepo ingine, sababu yeye iko démon, aweze kufukuza démon yenye ndani wako.
Edeliverance gye bagamba si deliverance, naye bakwongezaako kubanga ye muzimu, tasobola kugoba muzimu ogumulamu, akwongerako omuzimu mulala.
Au contraire anafanya naongeza démon ingine anafuatilia. Ile ndio kweli naamini.
Ge mazima.
Hii Mathayo tunasoma hapa kusema kama démon hawezi kufukuza démon ingine, shetani hawezi kufukuza shetani mwenzake.
Matayo 12:25 26. Sitaani tasobola kugoba sitaani oba muzimu mulumba.
Akifanya vile maana atakuwa anajidivise.
Bw'akola bw'atyo ajja kuba yeeteka mu kwawukanya oba yeerwanisa yekka.
Ndio kusema bandugu, tuko na danganyiwaka.
Tulimbibwa nnyo.
Délivrance ya mzuri iko kwa Yesu, bénédiction ya mzuri iko kwa Yesu.
Deliverance ennungi eri Yesu. Omukisa omulungi guli wa Yesu.
Kule wenye tunataka beba ni malédiction, ni vifungo na kuongeza mapepo juu ya mapepo.
Ebyo bye twetikka ne tubijja eyo bikolimo, ebisiba n'okwongera emizimu ku mizimu.
Muda wetu umemalizika,
Our time is over, obudde bwaffe buwedde. Tukoma
tutaendelea tena siku ingine. Mungu atatujalia neema, aipatie nafasi ndani ya roho yetu, tuendelee kutafakari
genda okwema akuwe omukisa, kigambo ekyo omutima gwo kifune, ofumiitiriza kigambo buli lunaku, osaye ebibala.
na isae matendo. Mungu atubariki.
Katonda akuwe omukisa mu linnya lya Yesu. Kubira Katonda engalo.